Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tusaidie kubadilisha mfumo wa wakuu wa idara, wapimwe kwenye matokeo, sio kwenye experience ya kazi. Amekaa muda gani kwenye ofisi? Asipande mtu kwa sababu amekaa kwa kiwango gani. Tuna matatizo makubwa sana kwenye wakuu wa idara, makubwa mno. Ndio kama hayo, unafika mahala unatoa maagizo, unajua jambo limeshachukuliwa, unakuja kukutana na mwananchi kwenye mkutano wa hadhara, anakuambia mheshimiwa, tangu kipindi kile jambo langu halijatekelezeka. Tunajisikia vibaya kweli kama wasaidizi wenu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, unapita unaona. Sasa leo hii tungekuwa na mkuu wa idara anayehangaika kuona amedeliver nini, usingekuta hizi stories zingine za tangu miaka miwili Kivule hakuna kinachoendelea. Leo ulivyopita ukipiga kelele hivyo, na sisi tukija kupita tukipiga kelele, baada ya wiki mbili zile kelele sema hawa wanasiasa tu hawa. Nikwambia tu Mheshimiwa Waziri, pale kwangu tulitisha kero na migogoro ya wananchi. Mpaka leo hii tuna migogoro zaidi ya 18,000 ya wananchi inayodili na mambo ya ardhi haijapata ufumbuzi. Kila ukimuuliza mtu anaingilia huko anaenda, na mwananchi ana namba. Hakuna hata mtu ambaye yuko motivated kuona kwamba angalau kuna mwananchi amerudi nyumbani na majibu ya kwake. Pamoja kwamba tuna upungufu wa watendaji, lakini at least wakuu wa idara waanze kuwajibika kutokana matokeo.